Denied, delayed is justice denied. Mambo kidogo kidogo watu wanapozozana inaweza kutatuliwa haraka, isipokuwa mambo mazito kama hii tunasikia kuna jinsi watoto, mambo ya watoto, hiyo sasa ni lazima itaenda kotini kwa sababu inahitaji utaalamu mwingi sana, sio? Kwa hivyo hakuna kitu ambayo wazee wetu tangu zamani walikuwa hawawezi kusuluhisha. Kwa hivyo hiyo ndio imetulete hapa. Tunashukuru kukutana na wananchi na tumekuwa na viongozi, tuko na vile vile kiongozi ambaye anawakilisha county government atazungumza na nyinyi. Kwa hivyo tukitoka hapa tueneze taarifa ya kwamba hii mtindo au utaratibu ya haki mbadala AJS system ni taratibu ambazo tunatakikanwa kuelimishana kwa njia mzuri, kwa njia salama, kwa mazingira safi, ili watu wetu wanapozozana, jambo likitokea kwa njia urahisi iweze kupatikana pahali ambapo matatizo yao inaweza kusuluhishwa, si namna hiyo, bila gharama, bila kushikiana mawakili. Sasa bibi na bwana wakikosana na watoto wako, si ni wazee tu wanakaa wanauliza we nini, we nini, alafu wanaambia we fanya hivi, we fanya hivi, bibi na bwana wanaendelea kukaa vizuri. Hiyo ikikosekana tunaona madhara yake siku hizi. Mambo ya shamba vile vile, shamba hii ni yangu hapa, hii ni yangu hapa. Nani anajua mambo ya shamba kuliko wale wazee ambao wako kwa kijiji? Si namna hiyo? Mzee nini huyu anajua kwa kijiji yako, si unajua shamba ya fulani inaishi hapa na hapa, sawa? Kwa hivyo watapeli pia watakosa nafasi. Chifu anajua na wazee wake katika kijiji yake, mtu akifa watoto wa yule mtu ni kina nani, kwa sababu siku hizi iko mambo mingi sana, wajanja wamekuwa wengi, na unaweza kupelekwa kotini kwa sababu mtu ako na pesa, ashike wakili ile tunaita wakili hodari, uhangaike kotini miaka 30, miaka 40, wewe unakufa, watoto wako bado wanakuwa wazee, kesi inaendelea. Hiyo haitunufaishi. Kwa hivyo mambo tunataka kurahisisha.
Na hapa Isiolo tulikuwa watu wawili peke yake, tulikuwa Isiolo wawili, na tulikuwa na CC, DCC, tulikuwa pamoja, tulikuwa watu tatu Isiolo. Na nafurahia sana kwa sababu ukiangalia Isiolo saa hizi kesi za ardhi ndio ziko nyingi sana, na tumepeleka kama mimi saizi nafanya na county government, nafanya na department ya civic education and public participation. Kwa hivyo tuwa tunatembea kwa wananchi, ni vizuri sana, na wananchi wengi wanauliza, kwa sababu kuna cases mingi sana kama ya mzee anajua kesi kadhaa ambaye zimekaa sana, ambaye na zingine unakuta ni kesi ambaye ingekuwa imekwisha kitambo. Kuna kesi kidogo unakuta watu wanapeleka juzi. Kuna kesi nyingine kidogo ambaye hata bishop anajua ya msichana ambaye amenyang'anywa ploti nyumba. Msichana ni Mkristo, ule baba ameoa mama ni msichana ni Mkristo, ule baba ameoa mama yake amekufa ni Mwislamu. Unakuta kesi nyingine wananchi wanajua huko, lakini mtu anatumia means ya koti ya Uislamu, anatumia koti hizi, anakuja na nyang'anya mtu, na lakini ingekuwa kama kuna ingepatiwa nafasi ingekuwa imetatuliwa. Na mimi kwanza napongeza sana magistrate wa Isiolo, na wananchi wanajua hapa Isiolo. Magistrate wa Isiolo, asante sana, umefanya court imekuwa open kwa community. Zamani hao wananchi wanaogopa kufika hata hapa kotini. Siku hizi wananchi wamekuwa open, si ni kweli? Koti imekuwa imefungua mlango, imefungua mlango kwa wananchi. Tunashukuru sana, asante sana. Kwa hivyo AGS sisi kama community tunataka kitu faction.
So tungependa hii kikao yenu iwe opened na iweze kuinclude more women katika ile hali ya kusuluhisha. Ukiangalia issue ya GBV, mostly gender based violence, unapata kwamba ni wazee wanaume ndio wanakalia lile kikao, na mwanamke kuna mambo mengi hawezi kusema katika kikao ya wanaume, kwa sababu tumetoka katika jamii ambayo ni a bit conservative. Kuna zile issue huwezi kusema katika meza, na unapata ndoa ya divorce ya mapema imeweza kutendeka kwa sababu ya issues zenye hawezi kusema katika meza. Kwa hivyo tungependa katika ile hiyo forum yenu more women are included, So that issue GBV inakuwa addressed, kwa sababu sasa ukiangalia GBV inaenda juu kwa sababu haipati ile masikio inastahili kuipata. Na la mwisho ni kwamba nashukuru kwa kikao hii ya leo, lakini tungependa kikao ambayo ni kubwa tuweze kupata fursa na wewe nini jaji wetu, kwa sababu kuna issues mingi katika even the court without even the AJS. Kuna zile cases tayari ziko kotini ambayo unapata ime take long kuweza kukua deliberated na ime hata kufika conclusion, na unapata ni cases ambayo ni mama anafungwa, na yule mama akishafungwa ameacha watoto nyumbani, unapata wale watoto wamekuwa neglected, na unapata so many street children kwa sababu ya kesi za maybe za chang'aa kwetu hapa Wabera, unapata wamama wamefungwa na watoto wameachwa, wametelekezwa. So mara zingine lazima tuangalie ile dhambi ya ule mama ameingia na ile community, ile mizigo itaachiwa ya wale watoto. Kwa hivyo nashukuru na Mungu awabariki.
Changamoto kuu sana ya AJS hapa Isiolo imekuwa kufacilitate au elders ambao wamekuwa wakikuja kusikiza kesi. Tunafahamu kwamba elders wengi wanatoka katika vitongoji duni na mbali sana. Sasa jinsi wanavyokuja hapa imekuwa changamoto sana kuweza kuwapatia hiyo facilitation. Unajua kwamba Legal Resource Foundation walijaribu wakawanunulia pikipiki, but bado inahitaji kuwekwa mafuta na mambo kama hayo. Ya pili zaidi pia ni kunakili, kudocument hizo cases ambazo wamefanya nini, wamezisikiza. Hatujakuwa na secretariat ambayo inawasaidia, inakaa nao wakati kesi inasikizwa iweze kudocument, ndiposa tutengeneze hata kitabu ambacho kinaonyesha kesi vile zimetatuliwa hapa Isiolo. Na itakuwa muhimu tukiwa na kitabu kama hicho, maanake hiyo information ambayo tutakuwa nayo itaweza kufunza hata watu wengine ama watu wa baadaye wakija kuona jinsi kesi zilitatuliwa, tutatatua aje kesi zingine ambazo zinafanya nini zinakuja. Hiyo pia imekuwa changamoto kubwa sana hapa Isiolo. Ya tatu, hatujakuwa na ile ukumbi ambapo kirasmi watu wanaweza kuja kufanya nini, kukaa kusikiza kesi. Najua kwamba tuko na koti ni kubwa, lakini ukumbi wenyewe ambapo mahali ambapo hao elders wakitaka kutatua kesi wanaweza kaa, hatujakuwa na good structures. Ndiposa tunaona kwamba between now na mwezi wa 7 ambapo Chief Justice atakuja, tuko tumeshaanza tengeneza ukumbi mahali ambapo watu wanaweza kaa wakasikiza kesi, ndiposa hata uone kama kweli nimekuja na nimepata mahali tofauti na koti. Maana kuja koti unapata kiti, lakini ukienda kwa ukumbi hakuna hata kiti. Hiyo pia imekuwa changamoto kubwa sana. Na najua kwamba kwa washikadau ambao tuko nao, tukiweka mikono pamoja, miezi 3 ijayo tutakuwa tumeweza kutatua changamoto hizo.